Vipi guys, siku ya leo naenda kuelekeza namna unavyoweza ukatengeneza birthday party flyer au poster kupitia simu yako mkononi. So cha kufanya guys ni kuniangalia mwanzo mpaka mwisho namna gani naweza kutengeneza. So hii app natumia inaitwa pixellab, inapatikana katika soko la Play Store, so unaweza kwenda ku download. So kitu cha kwanza kabisa utaangalia size, image size, na image size yangu mimi napenda nitumie square image, yani iwe square. So baada ya kuwa square, utakuja kuchukua background ambayo nataka nitumie. So nitakuja hapa sehemu ya downloads, nipo download background yangu. So background yangu nayotaka nitumie siku ya leo ni hii hapa. So hii ndo background ambayo nataka nitumie ndani ya hii poster. So hapo nitaichukua then nitaiweka the center. Baada hapo nitagusa juu, nitalock. So baada ya kulock hapa, nitakuja hapa sehemu hii hapa, no, nitakuja hapo, nitakuja kuadd picha. Okay, yeah. Nitakuja ni add picha zangu, picha ambayo natumia siku ya leo. Nitatafuta picha ambayo natumia. So picha kwanza ni hii hapa, picha ambayo naenda kuitumia. So nitakuja kuweka kama mpaka size ninayoitaka. Nitaweka size ya hapa ya 22 DC. So nitaweka hapo 22, alafu then nitakuja kuseti hapo, nitakuja kuseti ikae upande huu. Okay, hapo nitakuja nitailock, then nitakuja kuadd picha nyingine, maana hii birthday party ni ya watu wawili, so nitatafuta picha nyingine ya huyo mtu mwingine wa pembeni. Hapo picha yake ni hii hapa, tumeipata. So then nachukua nayo, nikishachukua nayo nitaweka size 22 kama ile ya mwanzo. So nikishapata hapo nitakuja kuiweka katikati kama hiyo, then nitakuja kuweka kama hiyo, afu nitakuja kuweka pembeni kabisa hapa. Okay, oh. So hapo nimeshazipata picha zangu mbili. So hiyo picha nitakuja nitaweka stock, ambapo stock yake nitaweka rangi ya orange, then stock nitaweka mpaka 4 mpaka 5. Then nikishatoka nitakuja katika interlock, nitakuja picha hii nayo nitakuja nitaweka stock, ambao nitaweka stock rangi ya orange nayo nitaweka mpaka 5, the same na hiyo. So hapo baada ya hapo nitazima hapo kidogo. So nitaona picha zangu zimekaa kama hivi. Nitakuja kusemea kwa add text, then nitakuja kwa add text, nitaambo text yangu nitaandika happy birthday party, happy afu na yeah, mimi nitaandika happy birthday party. So kama unavyoweza kuona hapa nimeandika birthday, happy birthday party. Nitakuja kuchagua aina ya font ambayo naitaka niitumie. So nitakuja font naitaka niitumie, nitakuja kutafuta font ambayo nataka niitumie katika leo. Nataka nitumie font hii hapa hii. So nitaweka font yangu hapo, then nitatafuta ninavyotaka, nataka ikae hivi birthday party. Then nitakuja kuchagua mtindo ukae hapa. Nitakuja kuweka katikati ya hapo, naona katikati, then nitakuza kidogo, nataka ilingane hapo kwenye huo jumba hilo. So hapo imekaa okay. Okay, hapo imekaa okay. So hapo nitakuja nitalock na ile neno kama unavyoweza kuona happy birthday party. So hapa nitakuja ku add shape. Nikisha add shape nitachagua, nitaangalia picha yangu inaishia wapi, hapa na hapo picha ndo inapoishia.
So hapo nitaangalia na nyuma na chini naishia wapi, naishia hapa. So nita punguza opacity mpaka mwisho. Nitawasha stroke, ambapo stroke nitaweka ya stroke ya 4, hapo nitachagua rangi ya stroke, ambapo stroke nitaweka rangi ya nani. So baada ya hapo nitakuja sehemu hii hapa ya easel ya brush ile hapa ya kufuta, alafu nitachagua shape, nitachagua shape hii hapa ya kufuta. Okay, nitachagua hii shape ya kufuta hapo. So nitachagua kama hapo, then nitapiga mkasi, nitafuta kama uweza kuona. So itakuwa imekaa hivyo, happy birthday party. So alafu hapo nitakuja nita import hii, nitakuja kuimport huu nani hapo, nita import, nitaiweka kwa upande hapa, alafu nitaitia katikati. Okay, hapo nitaandika sehemu location, I mean location yao sehemu hapo husika, kama hii inafanyika katika bar, so nitaandika hapo bar ambayo unaifanya PK Arena, PK Arena Club. So nitaandika PK Arena Club. So kama unavyoweza kuona nimeandika PK Arena Club. Nitakuja kuchagua fonti ambayo naitaka ikae hapo. Nitakuja kutafuta fonti hii hapo, fonti naitaka ni hii hapa, nishaipata. So nitakuja kuchezesha hapa kidogo engo. Okay, so hapo nitakuja size. Okay, hapo kama unavyoweza kuona, so hapo imekaa bar ambapo inafanyika PK Arena Club. So poster inazidi kuendelea. So hapo nitakuja kuandika chini hosted MC by, na nitaandika hapa Baby G. Hapa naandika majina ya MC Baby G, and hapa nitaandika Obey MC, nitaweka na ni capital letter. Afu unavyoweza kuona nitakuja kuchagua font. Nitaenda kuweka font nayoitaka. Nitakuja kuchagua font hapa, ambapo font nayoitaka hapa ni Gotham font. Nitaweka Gotham font, alafu nitakuja kuweka title kwamba zikae hivi, alafu nitakuja kuangalia hapo imezidi, kama unaweza kuona imezidi. Nataka vitu vyangu vyote vikae ndani ya viwe katikati hapo. Nitakuja kuweka So unaweza kuona hosted by Baby G and MC Obe. Nita click hii, umeona. So hapo nitakuja kuadd tena, nitaandika tena, nitakopia maneno hosted by, nitakopia alafu nitakuja kuedit hapa, nitaandika gent, nitaandika gent, nitaandika gent 30,000 kama viingilio, gent 30,000, and then ladies, nitaandika ladies 10,000, 10,000 K.
So nitaandika gents 10,000 kwamba wanaume 10,000 afu then wanawake 20,000. Okay, oh sorry, hii pixellab inacheza kidogo, ngoja nizipange. So nitaendelea hapo, bado nitakuja hapo viingilio, nitakuja nitapandisha kidogo hapa mpaka hapa. So afu nikishapandisha mpaka hapa hivi, nitaviwekea background. Nitakuja sehemu ya text, then nitakuja no, nitakuja background, then nitachagua hapo background rangi gani, nitachagua background nyeupe, I mean background nyeupe. And then nitakuja kuchange rangi ya font hapo, ambapo nitaenda kucheza na reds, ambapo nitaweka reds nyekundu. So kama unavyoweza kuona kwamba gentlemen ni shingapi, alafu then ladies ni shingapi. So nita no. So hapo baada ya kuandika hivyo, nitakuja kuandika time chini hapo, nitaandika muda. Mimi nitakopi tena, nitakopi hii font, nitakuja, maana nataka nitumie mwandiko hiyo hiyo mmoja tu wa Gotham. So nitakopi hapa, nitaandika time then nukta pacha 21 hours. So 21 hours. Okay, so, hii nitatoa background, sitaki na background. So nitakuja kubadilisha color. So kama unavyoweza kuona poster yetu tumeweza kutengeneza na kuwa kama hivyo. Nitakuja kuadd vitu vingine hapa. Nitakuja kuadd vitu vingine hapa kama, so nitaweka hapo. So hapo ndaweza kuweka sponsors. Kama una sponsors unaweza ukamalizia kwa chini hapo kuweka sponsors. So hivyo ndo namna unaweza kutengeneza poster kupitia simu yako. So hizi material yote hapo chini hapo description unaweza ukaingia uka download na ukagusa hiyo link na ukapata yote material. So bye bye until next time.